Hii ni Ayo TV Entertainment, mimi naitwa Asteria Mvungi. Kuna baadhi ya mastaa ama watu maarufu ambao licha ya kuwa maarufu ama licha ya kufahamika, it's not easy kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. I mean, ukiachana na maisha ya mziki, sio rahisi kufahamu personal life zao. I mean, familia, sijui mahusiano, na vitu ambavyo vinaendelea ambavyo sio mziki ama sio filamu ama sio vichekesho, yani vitu ambavyo viko out of work, it's not easy kuvifahamu. Lakini hii iko tofauti kwa Diamond Platnumz. Diamond amekuwa akiweka wazi mahusiano yake tangu tumeanza kumfahamu. Na sasa hivi tunafahamu obviously kwamba ana watoto wawili. That is because ameweka wazi, na pia tunafahamu watoto hao amewapata kwa Zari. Lakini kitu ambacho kimenifikia kupitia You Heard ya XXL na Soudy Brown ni kwamba Diamond alikuwa na mtoto kabla ya kuwa na hao Tiffah na Nillan. Soudy Brown kabla ya kuzungumza na kaka wa dada anayedaiwa kuzaa na Diamond Platnumz alicheza sauti iliyosikika Diamond akikiri kwamba alikuwa na mwanamke Mwanza ambaye aliwahi kusema kwamba na ujauzito wake na mpaka akaamua kumhudumia. Na sauti ya Diamond ilisikika ikiwa anasema, niliwahi kwenda Mwanza zamani, nilikuwa katika show ya matamasha makubwa. Nikakutana na mtoto Kawaka, alikuwa anatokea kwenye chumba cha Brother Dully. Akaja kwangu nikafanya yangu. Nilivyorudi huku demu akaniambia ana mimba, nikaanza kumhudumia. Nikaenda Mwanza kumtafuta japo kwao walinimind wakaona kama anazingua. Nikambana kujua ukweli kama ana mtoto, maana alinidanganya kuwa katoa mimba. Nilipomchunguza nikajua kweli amezaa, nikamuomba nimuone mwanangu hata kwenye picha. Ndipo asubuhi akaondoka pale hotelini tulipokuwa ili akaniletea picha nimuone. Alivyoondoka muda wa ndege yangu kuondoka ulikuwa umefika, akawa amechelewa kurudi. Nilivyompigia simu akakataa kunitumia picha kwa simu. Soudy Brown alipomtafuta mama wa mtoto pamoja na ndugu wa karibu hakufanikiwa, zaidi ya kaka wa dada ambaye anasemekana ndo amezaa na Diamond Platnumz. Na kaka yake yule dada akasema ni kweli Diamond kazaa na dada yangu, ni mtoto wa mama yangu mdogo, anaitwa Anita, anafanya kazi saluni na mtoto huyu anafanana na Diamond kila kitu, na mtoto ana miaka 5 au 6, na mtoto anaitwa Queen. Yaani ukimwangalia mdomo ule ule japo mama yake kaolewa. Okay. Unaweza kuingia millardayo.com kusikiliza conversation kati ya Soudy na kaka yake huyo msichana. Na wewe pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo si nyingine bali ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.